Juu utagundua kwamba nipo ndani ya Kivungulia na kukaribisha rasmi katika kipindi chetu hiki cha Kenya's Gold, kipindi ambacho kipo safarini. Nimetua katika kaunti ya Kisii. Kuja kwangu hapa ni kusoma mengi kutoka kwa wakulima pia ambao wanafanya shughuli yao katika eneo hili, wanafanya namna gani? Ni wewe kutufuatilia hadi kule mwisho. Soma na mimi kabisa, usiogope chochote, fahamu mengi. Ninaye bingwa ambaye nitazungumza naye kuhusiana na namna ya kupata miche, unatunza namna gani, safari inaanzia wapi? Je, wakati unatengeneza kitalu chako unahitaji kufanya nini? Hii neti ambayo unaiona hapa kazi yake ni gani? Mbona neti nyeusi? Mbona ni tofauti? Sengenge kule utaelewa kwamba kuna kazi ambayo inafanywa. Anatumia mbao wakati anatengeneza kile kinaitwa kitalu. Bila shaka soma na mimi kabisa hadi kule mwisho, na jina langu ni Emmanuel Terere. Mtaalamu ambaye nazungumza naye hapa pia ni mkulima, atanitajia jina lake. Usinicheke sana, yeye ni mrefu, kusema hivyo kwa Kiswahili ni njori njori, huyu anafahamu kazi yake. Bingwa, utaanza kwa kuniambia jina lako, uniambie hapa ni wapi na kipi kikubwa ambacho unafanya katika shamba lako.
Kwa majina yangu ni Nico Tiso. Hapa mahali umefika inaitwa Nictech Seedlings Farm. Hapa Nictech Seedlings Farm ni shamba ambayo tunafanya miche ambayo tunauza ama tunafanya for commercial purposes. Na hapa mahali umefika tuko Kisii County, kunaitwa Masimba.
Okay.
Yes.
Wakati umezungumza kwa mara ya kwanza kabisa, na kushukuru kwanza, we ni kijana.
Asante.
Ya pili ni kwamba umetaja kitu kuhusu commercialization. Tuzungumzie hapo kwa biashara. Biashara inakaa namna gani hapa?
Hapa biashara tunafanya ni ya kuuza miche, na miche yetu huwa tunaweka online, ambapo tunafanya miche ya mboga, mboga zote. Hizo mboga zikikuwa tayari ndio tunaweka online kwa our platforms, alafu tunapata wale wakulima ambao wanahitaji kupanda.
Good. Tumpatie yule mtu ambaye ni mdogo, namna unawakuona pia umri wako ungali mdogo. Je, nikitaka kuingia hapa kuna biashara na napanga biashara yangu namna gani ndio nipate hela yangu baadaye?
Kama mimi nilianza chini, si lazima uanze kama vile ambapo sasa nimefika. So nilianza chini, nikaelewa soko. Nilipoelewa soko sasa nimekuwa nikiongeza ama ile capacity yetu nimekuwa nikiongeza sana mpaka sasa nimefika hapa. Hii ni branch yetu ya pili ambapo tuko na ingine sasa, hii nimeongeza ingine.
Funza yule kijana wakati unasema ulianza chini.
Nilianza kwa kuweka miche 4,000 kwa mwezi. Sasa hivi tunaweza ongelea milioni 1 na kwenda juu ambapo nimefika. Ile soko kwanza ukiingia inakuwa ngumu. Lakini nilienda pole pole nikaendelea kuelewa. Kulikuwa na maneno mingi hapa kwa njia, lakini kufikia mahali nimefika sasa naweza sema nimesonga sana. Kazi tunafanya ni nzuri, alafu tuko na aina ya mboga mingi ambapo hiyo mboga huwa inakaa hapa kwa mwezi mmoja. Tuseme kama hapa mahali tumesimama ni cabbage tumeweka chini ya kitanda ambayo tunangoja isprout ama ifanye ile germination ndio tuilete juu. Hii mboga tukitoa hapa itatupea pesa mingi because hii ni mboga inaenda tunaweza sema ni kama 200,000 na. So hapa kazi tunafanya ni hiyo ya kuuza mimea. Pia huwa tunafanya maneno na kujenga greenhouses, zile farm inputs ama zile vitu unataka kutumia shambani pia tuko nazo. Alafu pia tuko na watu wenye ambao hufundisha ama wale tunaweza sema agronomist ambao hufundisha wakulima. Tray ambazo tunaweka mimea ama miche, niko na tray ambayo inabeba mbegu 200, na kwa hiyo mbegu 200 after germination tunapata kama mbegu 190. Hiyo 190 kama ni cabbage tukiuza vizuri unapata mpaka ikupatie 400 kwenda juu. So hii ni kazi nzuri because inanipatia mazao mazuri wakati ambapo ninauza. Hapa ndani huwa tunatumia aina ya mchanga ama the soilless media ambayo inaitwa coco peat. Hiyo coco peat ni ile husk ya coconut ambayo imesiagwa, ndio huwa tunatumia. Tunaitoa huko Mombasa, inakuja hapa tunaiosha. Tukiosha inakuwa ready sasa kutumika kwa nursery. Maybe unaweza niuliza mbona tunatumia hiyo coco peat tusitumie mchanga wa kawaida? Ile coco peat kwanza ni nyepesi ukibeba, sababu mizigo mingi yetu sisi hubeba kutoka hapa tukipelekea yule mnunuzi. Alafu kitu ingine, siwezi sambaza ile ugonjwa wa mchanga. Najua mchanga inakuanga na ugonjwa. So nikitoa hapa nipeleke kwa shamba yako, ile tunaita soil borne diseases, naweza kuwa nimeitoa kwa shamba langu hapa Imepeleka kwa shamba ya yule mkulima. So ndio maana huwa tunatumia hiyo coco peat. Alafu kitu ingine huwa inasaidia sana kuweka mizizi. Ile mizizi ambapo ukitoa mboga hapo unapata ni mboga iko na mizizi mizuri. Na mboga ikikuwa na mizizi mizuri inamaanisha ikienda shambani inakula vizuri. Na ikikula vizuri ile mazao inakuwa mingi ama inakuwa kubwa. Kama ni cabbage unapata cabbage yako inanenepa zaidi, na ikinenepa inakupatia mazao. Inamaanisha sasa utakuwa unatengeneza pesa ya juu.
Na hiyo ndo muhimu zaidi katika shamba.
Yeah.
Umenieleza kuhusiana na coco peat.
Yes.
Nimesafiri kwa wakulima wengine na utapata kwamba wakitumia coco peat kweli kuna miche mizuri. Atajuaje kwamba hii coco peat ni nzuri ya kutumia kwa seedlings?
Kinunua huwa tunakuja kujioshea wenyewe, sababu najua ile inatoka Mombasa na kule maji inakuwa na chumvi. So ile chumvi mpaka tuitoe, tunaileta hapa, tunaiosha tukitumia calcium nitrate. Ile chumvi ikireact na ile calcium nitrate, unapata ile chumvi ilikuwa kwa hiyo coco peat imetoka. Ikitoka huwa tunaipima sasa, tunajua hii coco peat imefika kiwango ama imekuwa nzuri, sasa tunaweza anza kuitumia.
Wakati tumeweka coco peat, je, kuna siku tunasubiri kabla tuanze kuweka miche?
Yeah. Huwa tunaisoak kama tunaiweka kwa maji for 24 hours. So hatutaiweka leo na tuitumie same day. Ile chumvi mpaka ile calcium mpaka inyonye ile chumvi kutoka kwa ile coco peat. So kama nitaiweka leo, kesho ndio nitaitoa wakati kama huu. Alafu nikitoa hapo sasa nitaiosha, nioshe kabisa, niweke maji mingi, alafu nifungulie ile maji ikitoka, nikiendelea kupima ile chumvi yenye imebaki. Hiyo chumvi ikiisha sasa mimi nitaleta trays zangu zile ambazo tunaweka. Nikileta hizo trays natandaza ile mchanga ama hiyo coco peat juu ya tray, alafu napiga mashimo nikianza kuweka mbegu. Naweka mbegu moja moja kwa, kama hapa ndani huwa tunatumia trays ambazo moja inabeba mimea 200. So ile mbegu nitaiweka kwa shimo moja moja. Ikifika 200, alafu kuna mwingine sasa huko nje mahali tunafanyia hiyo kazi, kuna mwenye atafunika. Kazi yake ni kufunika. So akifunika ndio tunaileta sasa, tunaiweka hapa chini. Unaona kuna nets tumeweka hapa. Hii net tumeweka sababu hapa ndani jua ni mingi. So hatutaki direct sunlight ipige kwa hizo tray direct. Sababu ile mimea ikianza kugerminate ama inakuwa ndogo. So ile jua inaweza kuwa ni kali kwao. So ndio maana tunatumia hizi shade nets. Na shade nets tunatumia za nyeusi ndio ifanye ile like for germination mpaka tukue na giza. So ndio maana huwa tunatumia hizi nyeusi.
Sasa hii neti itakalia wapi?
Hii net tunaiweka juu ya kitanda vile unaona, lakini ikigerminate sasa tutatoa net yetu ndio tutoe zile mbegu chini tuwekelee juu ya kitanda.
Nitengeneze hiyo kitanda.
So hii kitanda ni mbao tumetafuta, alafu tukaeka na chain links, tukatengeneza kitanda ambao ni futi 1 kutoka chini. Hatutatengeneza kitanda ikuwe refu sababu hapa kwa greenhouse the more tunaenda kwenda juu, joto inaendelea kuzidi. So ndio maana huwa tunaiweka futi 1 kutoka kwa mchanga. Vile vile hatutaweka hiyo tray chini, ama tunatumia kitanda sababu tukiekelea ile tray huku chini ama kwa mchanga, ile maji tunamwaga huwa inashindwa kutoka kwa zile trays. So ndio maana tunaekelea kwa hizi vitanda juu.
Okay. Wakati mtu anatengeneza namna umeeleza na pia kukwepa maji, nipatie hatari ambayo ipo wakati maji yametuama ama kukaa kwenye sehemu moja kwa nasari yako.
Maji yakikaa huko kwa hizo tray, kuna kitu tunaita damping off. Ile maji ikikuwa mingi kama ita drain kwenda chini ya ile tray, hiyo mbegu yenye tumepanda hapo unapata imeanza kuoza kwa stem. Na sisi hapa tunataka mboga itoke nzuri yenye hapa kwa mzizi ni ngumu, ambapo kama mzizi haitapitisha chakula kutoka chini haitapanda juu ama kutoka kwa matawi ikienda chini. So ile hiyo damping off ndio huwa tunajaribu kuzuia.
Okay.
Ndio maana tunaiweka kwa kitanda after imegerminate.
Safari ambayo tumekuja na wewe ni seeds mpaka tukatengeneza hii place kuna wire mesh, lakini mtu pia angependa kutengeneza greenhouse.
Yes.
Je, nahitaji nini ndio nifikie kiwango ambacho ninaweza jitengenezea greenhouse kwa kiwango hiki cha chuma?
Greenhouse kwanza ni pesa, lazima ukuwe na pesa ndio uanze, hiyo ndio kitu ya kwanza. Alafu pia mpaka ukuwe na shamba kama hii yetu sasa. Alafu ukipata hizo zote unakuja sasa unatafuta chuma. Ukipata chuma ndio pia tunatafuta karatasi.
Hii karatasi ya greenhouse ni different, si kama zile zingine ambapo huwa tunapima vitu tunaita microns. Sasa kama hii greenhouse tumetumia karatasi ambayo iko na 200 microns ambayo inasaidia hewa inapita vizuri, alafu na jua ikipiga kutoka juu pia inaingia hapa ndani vizuri. Pia kando huko kando ukiangalia vizuri tumeweka net, ama hiyo inasaidia for ventilation. Ile hewa inatembea ama inasambaa hapa ndani vizuri.
Wakati wa ufunguzi wa hiyo neti huwa mnafungua mara ngapi na ku control hewa ambayo inaingia huwa mna control namna gani?
Huwa tunafungua kulingana na weather ya hiyo siku. Leo kama leo nikiona jua ni mingi, nitaifungua asubuhi mapema. Nikiona baridi iko mingi, huwa sifungui hizo net, so huwa naiacha hapo mpaka jioni.
Ulianza hapa hapa ndugu, kwa sababu sasa hii unatumia chuma wewe.
Nilianza kwa shade net kwanza, nikatoka shade net nikaenda kwa wooden greenhouse. Kutoka wooden greenhouse sasa ndio nimefika kwa chuma.
Kuna mtu anataka kuanza kama wewe, awe na capital ya shilingi ngapi?
Mimi nilianza chini sana, nilikuwa naeka miche kama 4,000 kwa mwezi. Kwa hiyo miche kama nilianza kama na 80,000 shillings. Nikatengeneza shade net yangu vizuri, nikanunua trays, nikanunua coco peat alafu na mbegu. Nilianzia hoho kwanza, lakini kulikuwa na changamoto mingi sababu ile shade net mvua ikinyesha ilikuwa inapiga zile mbegu kutoka nje. So ndio ni after changamoto ilikuwa mingi na magonjwa zikakuwa mingi, ndio nikaenda sasa kwa karatasi. After hiyo karatasi vile nilieka, sasa nilianza kufanya wooden greenhouse. Vile nilieka wooden greenhouse nilipata haidumu sana. Inaenda kama miaka michache hivi unapata imeanguka. So vile nilieka wooden greenhouse nilipata inaenda kama miaka michache hivi unapata imeanguka. So vile muda uliendelea kusonga, mi pia nilikuwa na save kidogo. Sasa nikajipata nimepata chuma.
Ulianza na 80,000 kwa ya miti ama mbao, ulikutumia shilingi ngapi?
Yeah. Ya ambao nilitumia kama 200,000. Alafu hizi greenhouse za ambao nilikuwa na kama 5 ndio nikaziharibu, nikajenga sasa chuma. Ya chuma ilichukua kama milioni 2.
Okay.
Yeah.
Lakini safari ilianza na shilingi 80,000.
Ndio.
Ndugu, kabla tuende mapumzikoni, najua kuna mtu anakutazama pia. Hizi hela ambazo unazitaja zinatoka hapa shambani, na kusema ukweli, namna nashuhudia unafanya kazi nzuri. Kwa mtu ambaye anakutazama pia na angependa kuingia hapa, hela zipo na tutauza namna gani miche? Kwa sababu umesema moja kuna tray ya 200
Kwa ukulima naweza sema pesa iko, lakini inataka ile discipline, like ujue vile unaanza. Kama mimi nilianza na 80,000, so nimekuwa mpaka ukuwe na ile maybe tunaweza sema saving habits yako ikuwe nzuri, vile una save ile pesa yako.
mche katika kila tray kuna mboga, tutumie cabbage. Unauza shilingi ngapi moja? Na pia kwa nini ulichanganya, si cabbage pekee?
Cabbage tray moja inabeba miche kama 200, so tukipiga hiyo na huwa tunauza shilingi 2 na sumun. So kama tray moja huwa inabeba shilingi 500. Nilianza na wakulima wetu wengi wako Kenya mzima, so kuna wenye unapata wanataka nyanya, kuna mwenye anataka cabbage, kuna mwenye anataka sukuma. So ndio maana tuliweka variety of vegetable seedlings, hatukuwa tunataka kuweka moja.
Je, kuna wakati ambapo unaishiwa wewe na unageuza mara ngapi ndio upate hela zako zikizunguka bila wewe kusimama katika kazi yako?
Kuna wakati kama ule wakati wa mvua, mvua ikikuwa mingi wakulima huwa wanakuja wengi, so huwa unapata ile mbegu yetu imetuishia. Ikituishia so huwa tuna wale wakulima huwa wanangoja, sababu ile trust yenye tumebuild now, mkulima anaweza lipa deposit after wiki 3 anakujia mbegu yake. Mbegu mingi hapo huwa inakaa wiki 3.
Ukipenda kusema, kama utasema sawa, kama utaki kusema sawa, nitakubali pia. Umewahi tengeneza hela shilingi ngapi kwenda juu, wakati ya juu kabisa ambayo uliwahi fikia?
Naweza sema ni pesa mingi, lakini sitasema kiwango.
Mimi ni Mkale, sisi hatusemi pia. Lakini kazi safi ambayo unaifanya na mtu ambaye anakutazama pia najua anafurahi.
Asante.
Lakini kile kikubwa ambacho ningependa kuelewa pia, wakati umetaja kuhusiana na hela na namna unafanya vile, ile discipline ambayo umesema imekuchukua miaka mingapi kufika hapa?
Nimenichukua miaka 6. Hii famu ya Nictech Seedlings nilianza mwaka wa 2020, ule wakati wa corona, ambapo nilikuwa natafuta kazi, kazi ikakosa. Ilipokosa sasa ndio nilijipata kwa kilimo.
Okay.
So hii safari yote imenichukua miaka 6 mpaka nimefika hapa.
Okay.
Yeah.
Nashukuru sana bingwa kwa kazi ambayo unaifanya na kupa mkono katika awamu ya kwanza, lakini jua fika kwamba tutarejea.
Asante.
Ningependa sana kusikiliza pia ukijaliwa, for instance, tuseme nimepata 50,000 na nije kwako tuzungumze, nikwambie ningependa pia nianze hii kazi. Unaweza ni guide namna gani hadi nianze vizuri? Je, kuna gift unanipatia? Tutasafiri na wewe? Wakati umetaja pia kwamba kuna wakulima unawafunza, unawafunzaje?
Ndio.
Bila shaka, asante sana mtazamaji ambaye unatufuatilia, nashukuru sana kwako kwa kuendelea kutazama kipindi hiki cha Kenya's Gold, kipindi ambacho kipo safarini kukufunza. Nimekuja katika kaunti ya Kisii, kubwa zaidi ni kutaka kujua pia kuhusiana na mambo ya hela katika shamba. Huyu bingwa ameficha, amesema kwamba ninaweza kuambia tu kuna hela nyingi katika ukulima, na bila shaka kilimo hiki ambacho tunakuletea wewe ni kutaka sana pia usije ukafa moyo. 80,000 na sasa anazungumzia milioni 2 kutokana na kivungulia ambacho unakiona wewe, namna kivungulia hicho kinapita kwenye kiwambo chako kikubwa kabisa. Angalia, ametia chuma kule, na nashukuru sana kwako. Tunakwenda mapumzikoni, tukirejea kungali kuna mengi ningependa kujua. Mimi mdogo, shilingi 50,000 itakuwaje? Atanifunza namna gani? Tufunzwe pamoja, usikwende popote.